Yes, big time kwako ambaye umesubscribe. Hii hapa ni Homeland Extra, Homeland Media. Mimi naitwa Ghost Kiula Chuga Savage. Kama ambavyo unaniona niko SUA indo location ambapo back to the SUA, lakini the man himself anaitwa Elisha James bana, alikuwa anafanya mambo yake hapa. Ni aje man?
Full full inakuwa mzuka mzuka.
Kama kaa noma sana.
Ah, yeah.
Hatujaongea since Maria Maria, I think we need to chill.
For sure, for sure we need to talk.
Noma, kuna progress nyingi sana kwenye game, alright?
Yeah, for sure.
Tuzungumzie main event ambayo ilikuwa inaendelea hapo. Ulikuwa unaonekana kama una shoot video. Is that a new joint coming soon or what?
You already know, you already know.
Ni ngoma mpya.
Yeah, ni ngoma mpya ambayo inaitwa Unga Limited.
Yeah.
Ni ngoma kwa ajili nimededicate kwa ajili ya mtaa ambao nimezaliwa, nimekulia na bado naishi.
Tunaweza kuizungumzia zaidi ama tusikilizie mpaka mkwaju ukitoka?
Mkwaji ni kwamba unahusu Unga Limited, yani kwamba nimejaribu kuongelea kwamba jinsi ambavyo mambo yamebadilika.
Yeah. Yeah.
Zamani ilikuwa Unga Limited ni sehemu ambayo hamna mtu anawish kuenda kwa sababu yani kama wewe sio huko watu watakufanyia mbaya.
Yeah. Yeah.
Lakini siku hizi imebadilika, watu wamechange.
Yeah.
Maisha yamebadilika, watu wameenda maskuli, watu wamekuwa na career zao. Kwa hiyo mimi nikahisi kwamba nikitengeneza ngoma ya kuwaondolea woga watu ambao ni wa nje na Arusha ingekuwa poa.
Yeah. Noma sana, game yako video inaenda poa sana this time around.
Kabisa kabisa, na leo nimeamua kuja kufanya kipande kimoja hapa kwa sababu pia hii ni familia yetu. Hii ni gathering ambayo tuko nayo tangia mwaka 2012 nadhani.
Okay.
Kwa hiyo tumekuwa tuko pamoja, kwa hiyo nimeona kwamba nikiweza kufanya kitu ambacho kikarelate hata kwenye event ya SUA pia ni nzuri kwangu.
Yeah. Alright. Noma sana, big time utaperform leo kwenye
Kama kawaida, si unajua.
kwa tusikilizie.
Mzee.
Aya, ina noma mzee, hongera kwa kila step unayopiga.
Aminia.
Big time, jo.
Big time.
Ai man. Hii hapa ni Homeland Extra, mimi naitwa Ghost Kiula, bado tuko SUA, back to the SUA. Mpanga ndo kaa hivyo. Nyuma ya kamera ni Meja director na ambaye anasimamia mchongo. Gang. I man, hii hapa ni Homeland Media, Homeland Extra, mimi naitwa Ghost Kiula, Chuget Savage, niko na mamen kutokea Kush Gang wa kuitwa Slim C.
Yeah. Slim C, Slim C, KJW, that's my hood. We out here.
D2 is in the house, man. One more time. Huh?
Yeah, Slim C, we in the house. KJW, Slim C.
Ngoja kwanza, nataka kuelewa Slim C anawakilisha Kijenge au anawakilisha D2?
Slim C ni an artist from Kijenge.
Yeah.
Ila Daraja Mbili it's my homeland tu, si ushanielewa?
Yeah.
Yaani ni bomani kwa bibi yangu na babu yangu.
Au una prefer vipi una prefer hodi ipi?
Nimezaliwa Kijenge broda. So I'm a Kijengenism.
Aya bana, ukikutana na watu wa Kijenge una understand kuwa tuko back to the SUA, right? Yeah, ni aje unasubiria kuperform kwenye SUA?
Yeah, it's cool, tunasubiria tu ndo maandalizi kama unavyoona. At the end of the day, we on top of the stage. That's it.
Najua wengi wenu mtakuwa hamjawahi kukutana na hii sura, lakini ni moja kati ya watu ambao waliwakilisha Arusha kwenye freestyle mwaka 2021. Ilikuwa ni mashindano gani alikuwa?
Hip Hop Asili Festival.
Yeah, Hip Hop Asili Festival ambapo Arusha tulitoa MCs. Umeona bana, MC alitoka Arusha, ilikuwa inashindanisha mikoa mingi tu, ilikuwa watu kutoka Dar es Salaam, Mwanza, sijui Dodoma, wapi Arusha, lakini tulichukua kuanzia MC, tukachukua DJs, tukachukua everything kuhusiana na hip hop. Vipi kwanza kuhusiana na ile?
It was cool, yani unajua kwanza opportunity tu ya mimi kupata kuenda kushiriki Dar es Salaam. It was my big dream, man. Alafu apart from that, yani nimejifunza vingi kiukweli yani, na siwezi kusummarize hata story yenyewe ni kubwa kinoma, ila at the end of the day good music. Tulijifunza mambo mengi, elimu ya mziki kama festival yenyewe inavyohusiana nayo, mambo mengi brother, that's it.
Alright.
Yeah man.
Noma sana. Okay. Slim, prove to those people ambao wanatizama sasa hivi kupitia online skills ya ku drop some bars.
Yeah. Yeah, man. It's Slim C, Vira T, that be Black Trap Boy. Kush Gang, we in the house. I got my nigga Ghost. I got a pretty girl beside my left hand. And here we go.
Whoa.
Kisha kucha niga na amka na tupashuka na kaba harakati zangu zote mjomba mimi na washa chakucha na kisha nenda kutafuta na Mungu yupo tutanipa na japo kuna vingi visa na magarika nitajapita na tena bila kudhurika na kibishi tena kiwakika nitakimbiza kimbiza buruza wachawi na njia nitazisafisha na kisha niga nitafika na pale ninapotafa kisha niga nitafika pale nitafa.
Yeah. I O yeah. A I
That's a little bit. Section 2 on stage. Welcome.
I man Slim C utamuona on the stage. Hii hapa ni Back to the SUA, Homeland Media, niko na mtangazaji mwenzangu.
Hadney Lisbon.
Yeah, tuko around, karibu. Yeah man, that's okay.
Watu wa RLA. Yeah, we back to the floor one time. Asante, shukuru.
Okay. Big time kwako one more time kwa kuendelea kusubscribe. Hii hapa ni Homeland Extra, Homeland Media. Mimi naitwa Ghost Kiula, Chuga and Savage. Kama ambavyo unasikia tuko back to the SUA, ndio maana mziki ni mkubwa. Tunakutana na watu tofauti tofauti ambao wanafanya activities tofauti tofauti kuhusiana na music. Hapa niko na manager wa Rivals Gang. Manager, kwa mtu ambaye anakutizama sasa hivi kupitia YouTube channel yetu akufahamu kwa jina la nani?
Mimi naitwa Stanley Kambona, ndio meneja wa Rebel Gangs na Sumu.
Rebel Gangs. Kwanza uliweza kukutana vipi na wale machali wa Rebel Gangs?
Rebel Gangs ni watoto wa nyumbani, ni wadogo zangu, yani ni watu ambao tunatoka kwenye community moja. So nikaona kipaji chao, nikaona ni support.
Okay. Wamefanya ngoma kubwa sana Kindukulu, na niliona walipandishwa kwenye show ya Serengeti na Dogo Janja. Ile ilikuwa ni hatua kubwa sana. Mipango yenu nyie kama lebo sasa hivi ni ipi? Mwaka ndio huo umeisha, 2022 inakuja, mipango ni ipi?
Mipango sisi tulikuwa mwaka huu tuloko tulifanya kwanza tuwatambulishe watoto. Watoto wameshatoa zaidi ya wimbo 10. Wimbo ziko 10 audio tu. Next year tunaanza project ya wimbo na video. Tunatoa albamu ya pili kwa sababu tumeshatoa ya albamu ya kwanza ambayo tulifanya tu kwa ajili ya kutambulisha watoto. Na Kindukulu ndio wimbo wa watoto uliowatambulisha watoto.
Hatari sana, majirani zangu wanapenda kucheza huo wimbo karibia kila siku asubuhi nikiamka. Tunawasha Kindukulu, Kindukulu, bonge moja ya benga. I said tunafahamu, tunafurahi sana kukutana na wewe one more time. Tunafurahi pia kama tutaweza kuona video ya Kindukulu. Vipi, kuna mipango ya kufanya video ya Kindukulu?
Video ya Kindukulu imeshakuwa kama ina ugumu kidogo kwa sababu ya Spark. Spark ile wimbo ameubaka, ameufanya kama wa kwake. Sasa baadaye tunaweza tukaona tukamuita Spark na girlfriend wake Kendi wakatuzingua zingua. Kwa hiyo tumeona Kindukulu part 2 inakuja ambao tutamweka Dogo Janja. Tutafanya Kindukulu part 2 ambao atakuwepo Dogo Janja au Konde Boy. Tukifanya hiyo Kindukulu part 2 ndo tutaweka na video.
Haina noma, pamoja sana. Nimependa pia hizo exclusive nyingine umenipatia.
Hakuna shida brother.
Okay, lakini mko vizuri na Sparking.
Spark tuko naye vizuri, ni brother na ni mtu ambao yani watu wanafanya vitu vizuri kwenye kusapoti vijana Arusha ni Spark na Fido. Wale kuwaomba wafanye featuring na vijana wanakuja saa hiyo hiyo, wanaheshima na tunawaheshimu, ndio mabraza wetu kwenye muziki.
Haya bana, asante sana kwa muda wako.
Asante brother.
Pamoja. Okay, kama unavyoona still bado tuko SUA, machizo wanaendelea kuchana. Ila huyu bana niko naye hapa, sijamjua jina lake nani, ila ni moja kati ya mchizi ambaye ameamsha kinoma kwenye hii party hapa. Unaitwa Hip Mike?
Naitwa KB Mane, Kidu Shine, Kidu Bang, Kidu Pendeza, Kidu Winga Teleza, Kidu Ng'aa.
Jina ni lipi sasa?
Majina yote ni ya kwangu hayo man. Ndio mlolongo wa jina ni Kidu Bang.
Kidu Bang.
Yeah man.
Noma sana. Arachuga umeua kinoma. Unawakilisha hood gani, mitaa gani ambayo unatokea kwanza?
Yeah, mimi natokea Ngusero, Ngusero mwisho wa viaisi.
Okay.
Yeah man.
We ni freestyle ama zile mistari ulikuwa umeziandika?
Zile ni matraki kabisa, ni ngoma ziko mtandaoni.
Ni mangoma umetoa mtandaoni?
Yeah man.
Noma, mimi nilikuwa nataka uje kwenye radio pale Triple A tupige show moja, so kwa hizi bars. Na pia ningependa kupata ngoma.
Kweli usiwaze, ngoma zipo. Ukiingia YouTube utakuta Karakana Music.
Mokolos Kikosi huko kwa YouTube unakuta matraki.
Aina noma, hebu waaminishe raia wetu pale kitu ulichokuwa unakifanya. Shika microphone, waaminishe buzz mistari ile ambayo ilikuwa hivyo.
Yeah.
Yeah.
Oh, yeah.
Aye.
Ah, yeah. Fanya unachopenda, ukipenda sikilizia, ukipenda potezea. Maniga tunazidi kukazia, kombe hatuwezi kuachia, eti kukimbia tunazidi kukazia, tunaonesha nia ha, Kitanzania mawako wanabaki nyuma pazia, moto hawawezi fukuzia. Wofilari mi cruza macho panzi rafrodi hawawezi nikutia, ni vumbi na wachia waoni hata nilipopitia, mi natupia gia wana chenchi gia mara tena Sphinx makatikia huku mi mbio mbaya nakimbia bila kufikiria, mabams nafikia itapendeza jia ha, ah, style ya diko tunanyonga paka ko tunachukua hiyo roho. Kama uamini muulize Lazaro, yani dogs mrombo kwenye game kitambo wanaelewa mabro. Mini hip hop tokea kwenye roho, hardcore style yani ngumu flow. Sikiliza navyosema hii ni so karama maza nataka kilisho, anazani tuna make money, money more. Ha. Money more, hardcore style ndo ya kwetu lifestyle. Kama ni bisho na kushauri kaa mbali usipite hizi pande hardcore tumechili. Mameni bloody mo RPG marakara kana lika timba lipiti. Wauni wote kakara kikiria mnalie subiri jia KB mwane Biligeti hapa hivi Oji Gosero represena Karakana Mokolos Kikosi Wouda.
Noma sana, gang activities ndani ya SUA. Mchizi huyo hapo, ngoma ziko ma online nini, download, support, comment, sikiliza hivyo yani, support ma movement, machizi wanafanya real shit. Ai gang.